Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Ndugu yangu mtazamaji unayefuatilia kipindi chako, leo nataka nizungumzie alama za tauba feki. Alama za tauba feki. Kuna alama ukiziona hizo ujue bado haujatubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi alama ambazo napenda kuzitaja, kuna haja kubwa sana uzisikize kwa makini, kwa sababu mwanadamu kutubia kwa Allah, toba yake kukubalika, kuna alama. Hizi alama zinakupa kwamba wewe una salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika alama za kwamba tauba yako inawezekana imepita na tauba yako ipo vizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni ta'dhimul jinaya, kukuza lile kosa. Ndio imekuja katika maneno ya Abdullah bin Mas'ud, anasema hivi: innal mu'mina la yara dhunubahu ka'annahu qa'idu tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi wa innal fajira aw al kafira yara dhunubahu kadhubabin marra bi anfi faqala bi hakadha, au kama qala radhiallahu ta'ala anhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea Abdullah bin Mas'ud, hadith fi al-Bukhari, kwamba mu'min anaona dhambi lake kama vile yuko chini ya mlima ambao anaogopa usije ukamfinika. Lakini mtu akiwa ni muovu anaona dhambi lake kama ni nzi tu amepita kwenye pua akamshunga hivi. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika alama kwamba wewe umetubia mbele ya Allah, ta'dhimul jinaya, ni lile kosa kulifanya kubwa kubwa. Na mara nyingi sana huwezi kumwasi Mwenyezi Mungu bila kutuma ujumbe kwamba ni leo tu, ili ni dogo, nitatubia. Na hayo tunayaona mpaka katika mifano kwenye Qur'an al-Karim. Qala Allahu Ta'ala hikaya an abnai Yaqub alayhi salatu wasalam, qal watakunu min ba'dihi qauman salihin, fanyeni baadaye mtatubia, mtakuwa wema. Bimaana hii sura ni katika sura ambazo sio nzuri. Idhan katika alama ya mwanzo katika zile alama tatu kwamba wewe umetubia mbele ya Allah ni ta'dhimul jinaya. Na ndio unaona katika zile dua zinazohesabika ni katika Sayyidul Istighfar, mojawapo abu laka bi ni'matika alayhi, Mola wangu nakiri neema zako nyingi kwako, wa abu laka bidhambi, na mimi nakiri makosa yangu. Bali katika baadhi ya riwaya vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anamfunza Abu Bakari dua nzito, akamwambia kwamba mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, bali katika baadhi ya riwaya Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kabira, nimedhulumu nafsi yangu dhulma kubwa. Jambo la mwanzo kulikuza lile kosa, likuze na ndio litakufikia likuinamishe. Jambo la pili, itihamu tauba, jituhumu, kweli mimi nimetubia. Itihamu tauba, na biidhnillahi taala tutaingia katika sehemu ya tatu katika vipindi vyetu, ile tauba ambayo yaituhumiwa ina alama ngapi? Itihamu at-tauba, kuituhumu tauba, kweli mimi nimetubia. Ta'dhimu aljinaya, kukuza lile kosa, alafu na itihamu at-tauba. Jambo la tatu, talabu adharu al-khaliq, kutafuta udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itihamu tauba, kuna mtu huwa anajihisi amefanya jambo alafu akawa anaona kama vile tayari Mwenyezi Mungu ameshakuwa amemridhia. Ndugu yangu mtazamaji, kwa nini nazungumzia mlango wa tauba? Allah kaumba viumbe, kuna malaika hawamkosei Allah. Qala Allahu ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Akaumba Ibilisi, hajui kufanya taa. Qala Allahu ta'ala ni Ibilisi kwamba fabi'izzatika la ughiyannahum ajma'in, nitawapoteza waja wako wote. Yani ndio lengo lake, kaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kapotea ataka kupoteza watu. Kisha tukaumbwa sisi tukawa tumechanganya baina kheri na shari, na ndio tunazungumzia mlango wa tauba, hasa tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alama za kwamba tauba yako ipo vizuri, mojawapo ni taadhimul jinaya, lakini jambo la pili ni itihamu tauba, kuituhumu tauba Kwamba je, kweli Mwenyezi Mungu amenikubalia tauba yangu au la? Lakini talabu adhar alkhaliqa, na vile vile kutaka udhuru kwa muumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo itakuwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kupata ile kwamba wewe umetubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tukutane kwenye kipindi kijacho. La liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.